Kifa,
It's not just getting out of hell for eternity,
sio kutoka kuingia kuzimu milele, ingawa hiyo ni sehemu yake, lakini ni bora kuliko hiyo,
although that is part of it. But it's even better than that. Because when you surrender your life to Jesus and the Holy Spirit comes to live inside of you, and he changes you from the inside, he gives you the power to do what you could not do before.
kwa sababu unaposalimisha maisha yako kwa Yesu na Roho Mtakatifu anapokuja kuishi ndani yako, anakubadilisha kutokea ndani, anakupa nguvu ya kufanya vile ambavyo ulikuwa huwezi kufanya kabla.
And tonight, after you say yes to Jesus, everything is going to change.
Na jioni ya leo, baada ya kusema ndiyo kwa Yesu, kila kitu kitaenda kubadilika.
You're not going to talk like you used to talk.
Hautaenda kuongea kama ulivyokuwa unaongea, hautaenda kutembea kama ulivyokuwa unatembea.
You're not going to walk like you used to walk. Your heart will have new desires.
Moyo wako utakuwa na matamanio mapya, utapenda kilicho kizuri, utachukia kilicho kibaya.
You will love what is good. You will hate what is bad. Not because you are working at it so hard, but because your heart has been changed and your life has been changed because Jesus has come to live on the inside of you.
Si kwa sababu unajitahidi sana kufanya hivyo, lakini ni kwa sababu moyo wako umebadilishwa na maisha yako yamebadilishwa, kwa sababu Yesu amekuja kuishi ndani yako.
Say amen.
Sema amen.
How many of you want to receive this new life, this resurrection life?
Wangapi kati yenu mnataka kupokea haya maisha mapya, maisha ya ufufuo?
Hallelujah.
Haleluya.
When Lazarus was raised from the dead,
Lazaro alipofufuliwa kutoka kwa wafu,
this is what Jesus said to Martha.
hichi ndicho ambacho Yesu alimwambia Martha.
Listen very carefully.
Sikiliza kwa makini.
I am the resurrection
Mimi ndiyo ufufuo
and I am the life.
na mimi ndimi uzima.
He that believeth in me,
Yeye aniaminie,
though he were dead,
ingawa kwamba alikuwa mfu, bado ataishi.
yet shall he live. Hallelujah.
Haleluya.
I'm asking everyone to stand with me tonight on this field.
Niwaombe wote tusimame katika uwanja huu jioni ya leo.
Everyone who can stand, please stand.
Yoyote anaweza kusimama, niombe asimame.
The holy moment of this night has come.
Wasaa mtakatifu wa jioni ya leo umewadia.
Jesus, the resurrection and the life, is here.
Yesu ufufuo na uzima yuko mahali hapa.
He's here to call you out of the grave like he called Lazarus.
Yuko hapa kukuita kutoka kaburini kama alivyomuita Lazaro.
He's here to raise you from the dead like he raised my great-grandfather.
Yuko hapa kukufufua kutoka kwa wafu kama alivyomfufua babu wa babu yangu.
He's here to give you a new heart and a new life.
Yuko hapa kukupa moyo mpya na maisha mapya.
If you would say, Evangelist Kolenda, I need a new heart.
Kama utasema mwinjilisti Kolenda, ninahitaji moyo mpya, ninahitaji kuwa kiumbe kipya, ninahitaji wokovu.
I need to become a new creation. I need salvation. Maybe you go to church.
Labda unaenda kanisani, labda unaimba kwenye kwaya,
Maybe you sing in the choir. But you say, I don't know Jesus as my Savior.
lakini unasema simjui Yesu kama Bwana wangu.
And if I were to die today, I'm not sure that I would spend eternity in heaven.
Lakini kama ningekufa leo, sina uhakika kama nitaishi milele mbinguni.
If you want to know for sure that your sins are forgiven, that you are a child of God, and that heaven is your home, I want to pray with you now.
Kama unataka kuwa na jibu la hakika ya kwamba dhambi zako zimesamehewa, ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na mbinguni nyumbani kwako, nataka niombe pamoja nawe sasa.
Just lift your hand wherever you are.
Inua mkono wako kama unataka kuomba pamoja nami.
We're going to pray together.
Tutaenda kuomba pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
All over this place, so many hands are lifted.
Kila mahali mikono mingi imeinuliwa.
Keep your hands uplifted.
Endelea kubakiza mkono wako juu.
We're going to pray together in just a moment.
Tutaenda kuomba kwa pamoja baada ya muda mchache.
Keep your hand uplifted
Endelea kubakiza mkono wako juu.
and listen very carefully.
Nasikiliza kwa makini.
It is not the prayer that is going to save you.
Sio maombi yatakayoenda kukuokoa.
In fact, the prayer that I'm going to lead you in now
Ukweli, maombi ambayo nitaenda kukuongoza sasa hivi
is just something I'm going to make up.
ni maombi ambayo mimi yatatoka ndani yangu.
It's not the words that save you.
Si maneno yanayokuokoa, ni kilio cha moyo wako.
It is the cry of your heart. Because Jesus isn't speaking Swahili.
Kwa sababu Yesu haongei Kiswahili, Yesu haongei Kiingereza,
Jesus isn't speaking English. Jesus speaks the language of the heart.
Yesu anaongea lugha ya moyo.
And so as we pray together, don't just repeat these words, but cry out to him with your whole heart.
Hivyo tunapoomba pamoja, usirudie tu maneno haya, bali lia kwa moyo wako wote kwake.
Do you understand?
Je, unaelewa?
Do you understand?
Unaelewa?
I'm asking everybody on this field to pray with me in support of those praying for the first time.
Ninamuomba kila mmoja katika uwanja huu aombe pamoja nami, tuwasaidie wale ambao wanaomba kwa mara ya kwanza.
Do not whisper. I want to hear your voice with all of your heart.
Usinong'one. Nataka nisikie sauti yako kwa moyo wako wote.
Are you ready?
Uko tayari?
I said, are you ready?
Nimesema uko tayari.
Say, dear Lord Jesus Christ,
Sema, mpendwa Bwana Yesu Kristo,
I come to you tonight.
ninakuja kwako jioni ya leo.
I am a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi,
I need salvation.
nahitaji wokovu.
Lord Jesus Christ,
Bwana Yesu Kristo,
I cannot save myself,
siwezi kujiokoa mwenyewe,
but I throw my life
lakini ninayatupa maisha yangu
at your feet.
miguuni mwako.
Jesus Christ,
Yesu Kristo,
Son of the living God,
mwana wa Mungu aliye hai,
have mercy on me.
unirehemu,
Save me now.
niokoe mimi sasa.
I call upon your name
Ninaliitia jina lako
and I confess with my mouth
na ninakiri kwa kinywa changu
what I believe in my heart,
kile ninachoamini na moyo wangu,
that Jesus is the Son of God,
ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai,
that Jesus died on the cross for me,
ya kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu,
that he rose from the dead,
kwamba alifufuka kutoka kwa wafu,
and he is the Lord over all.
na yeye ni Bwana wa vyote.
As of tonight,
Kuanzia jioni ya leo,
I belong to Jesus,
mimi ni mali ya Yesu
and Jesus belongs to me.
na Yesu ni wa kwangu mimi.
I believe it.
Ninaamini,
I receive it.
ninapokea
And I confess it
na ninakiri
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
And everybody said, amen, amen, amen.
Na kila mtu aseme amen, amen, amen.
Come on, put your hands together for Jesus tonight.
Hebu makofi mazuri kwa Yesu jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya!
Now, if you have received Jesus for the first time tonight, I want to be the first one to say, welcome into the family of God.
Sasa kama umempokea Yesu kwa mara ya kwanza leo, nataka niwe wa kwanza kusema karibu katika familia ya Mungu.
How many